Mpenzi mtazamaji wa channel ya 24 Online TV, nikiwa na ripoti kutokea hapa ilipokuwa hoteli ya Impala ambayo ni moja ya hoteli maarufu hapa jijini Arusha. Kwa siku ya leo, hoteli hii ambayo mmiliki wake alikuwa ni marehemu bilionea Mrema, leo kumefanyika mnada wa kuuza vitu vilivyokuwa ndani ya hoteli hii kutokana na mgogoro ambao ulikuwa mahakamani. Inasemekana hoteli hii upande mmoja utavunjwa na kujengwa hoteli nyingine.
Bwana Richard Paul ni mkurugenzi wa kampuni ya Marcus Debt Collectors and Auctioneers Limited East Africa. Tuko Kenya, Tanzania na Lubumbashi.
Okay, hebu tuambie kilichofanyika hapa ni nini mpaka ikatokea hatua ya vitu vyote vya kwenye hoteli kutolewa na kupigwa mnada?
Ni vitu vya kawaida. Hoteli imeuzwa na aliyouza anaamua kubomoa na kujenga hoteli nyingine ya kisasa zaidi. Kwa hiyo hii ni ule uchafu uliokuwa huko ndani unauzwa kwa njia ya mnada mpaka vitu vitakavyoisha tuweze jengo kubomolewa na kujenga hoteli nzuri ya kisasa kabisa.
Okay, hebu tupitishe kwenye historia kidogo. Hii hoteli ilikuwa ni ya nani na kwa sasa iko wapi?
Hii hoteli ilikuwa ya marehemu Mrema na iliuzwa kwa taratibu za kimahakama kutokana na madeni iliyokuwa nayo, na mwenye mali amenunua. Kama umesikia kwenye matangazo, tumepewa idhini na hoteli ya Morena wa Dodoma tuuze kila kitu hapa kwa njia ya mnada.
Pengine labda sasa mkurugenzi, tunaona kwamba mnada umeendelea kwa siku ya leo ikiwa ni rasmi ulifunguliwa leo Jumamosi. Kuna watu ambao labda wengine walikuwa na dhani mnada leo ndio mwisho. Unawaambiaje mnada utaendelea mpaka siku gani?
Mnada utaendelea mpaka vitu vitakavyokwisha. Kwa hiyo kesho tutakuweko, Jumatatu tutakuweko hadi vile vitu vyote vilivyokuwa hapa vyote viishe. Ni vitanda, makochi, milango, ma frame ya madirisha na vitu mchanganyiko.
Kuna baadhi ya wateja ambao wamekuja hata muda mwingine walikuwa wanataka tu kununua haraka haraka bila kufuata taratibu. Unawaambiaje taratibu za mnada?
Ni kawaida mnada iko ya aina mbili, aina tatu. Kuna mnada wa benki, kuna mnada wa serikali, kuna mnada mtu kuuza mali yake mwenyewe. Kwa huu ni mnada wa mtu anauza mali yake mwenyewe. Kwa hiyo ana mamlaka ya kuuza vitu vyake kwa njia yoyote anayoitaka yeye, kwa sababu ni mnada ambao hauna pingamizi aina yoyote.
Kwa hiyo unaambia watu waendelee kujitokeza.
Okay.
Kesho waje mpaka vitu vitakavyoisha. Vitu ni vingi kama mnavyoviona, bado havijaisha. Kwa hiyo watu waje kwa wingi wajinunulie ili tumalize tuweze kujengewa hoteli mpya nzuri ya kisasa zaidi.
Okay, hii hoteli ilikuwa na hadhi ya nyota ngapi?
Kwa hadhi ya nyota ngapi mimi sijui. Mimi najua ilikuwa inaitwa Impala basi. Hizo hadhi za nyota ngapi hizo labda ungeuliza watu wa mahotelia ndio wataweza.
Okay, kulikuwa na malalamiko hapa kabla ya mnada kufanyika, tayari vitu vilikuwa vimeshauzwa na watu wengine walikuwa wakilalamika kabisa kusema kwamba huu mnada umejaa utapeli, kwa maana ya kwamba iweje watu wafike siku ya mnada lakini wapishane na magari ambayo tayari yanabeba vitu ambavyo ni vizuri vizuri kama walivyodai wao.
Huu ni mnada wa mtu kuuza mali yake binafsi. Ana mamlaka ya kufanya lolote ile analofanya. Ndio maana nimekwambia huu mnada sio wa benki wala sio mnada wa serikali. Ni mtu anaamua kuuza mali yake mwenyewe. Kwa hiyo mtu anapouza mali yake mwenyewe ana hiari ya kufanya lolote ndani ya mali yake. Hii ni mali yake, haina kesi, haina tatizo la aina yote. Kwa hiyo hata wewe ukija hata saa ngapi utauziwa.